Wakati tunapambana na ile hapa, kuna benzi ile nyingine tena inakuja, inabidi nahisi gearbox imekufa. Ile benzi ile nani ML. Yaani hiyo ni worst case scenario. Again mimi na prepare for worst case scenario. Kuna benzi inakuja hapa, benzi yetu nyingine gearbox I think imekufa. Kama gearbox haijafa, conductor plate mwanangu ni 550,000. Yeah. Ngoja ije hapa tuangalie na yenyewe. Tuipekenyue vizuri tujue exactly shida ni nini. Lakini inafanya kazi vizuri kabisa. Sema imalizi gear. Unasikia?
Upande huu
Eh?
kulia.
Unasikia?
Paka hapo sita. Ah, wewe. Inaonekana kama sio mounting. Sasa hivi kile haiwezi kufanya hiyo.
Ta. Hapo hapo ngoja. Kia basi kanyale. Pata dogo mmoja basi abomoe tairi hapa. Tulisema first rule of business hapa tuangalie nini? Pressure. Hydraulic pressure kwenye transmission. Well, sasa iko hivi, ngoja tu break down hapa kinachoendelea ni nini, sawa? Gari haimalizi gia. Inaishia gia namba 4 sijui muda mwingine 3. Fault ilokuja, oh, zilikuja fault nyingi actually. Ilikuja fault ya conductor plate, ilikuja fault ya brake switch, ilikuja fault ya nini nyingine tena. Fault ilokuja doesn't, yani sio nzuri yani. Sababu imeleta fault ya maisha P0730 ambayo ina indicate vitu vingi sana vinaweza kuwa vimekufa. Yani kuanzia torque converter, conductor plates, inawezekana labda ni sensor, connector za zile boa hazijakaa sawa, valve body inawezekana ikawa ina shida. Kwa hiyo nataka tuanze kutest kimoja kimoja tuangalie tuna rule out vipi. Hadi hydraulic pressure ikiwa ndogo, yani fluid ikiwa chache inaweza kapelekea hiyo fault kuwepo. Lakini again service tulifanya ya gearbox tulifanya proper kabisa kuweka mount ambayo ni sahihi. So sidhani kama pressure ya hydraulic ndio imepelekea kuwa na hiyo fault. But we have to try. We have to take for a quick drive alafu tuangalie pressure ya hydraulic ikoje. Kama pressure iko vizuri, itabidi tufungue, tutoe valve chaser, tuangalie, tu inspect manually zile connector zake, solenoids zenyewe tuziangalie kama zitakuwa zimekaa fresh, which I sidhani kama zitakuwa zimekaa fresh. Yeah, twende.